Deliverance, na Bwana Mungu atatubariki. Acheni tuanze. Natamani tuombe kwa ajili ya neno. Mungu mwenye enzi yote, nena nasi kwa kusudi lako.
Yes, Baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nitumie kama chombo jinsi upendavyo.
Amen. Amen.
Nimeweka wakfu mwili wangu, mawazo yangu yote na moyo wangu wote, nitumie kwa jina la Kristo Yesu naomba.
Ndiyo Bwana. Yes, Baba. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Natamani tuweze kusomewa kitabu cha Psalms 85. Psalms 85, tusomewe 1 and 2.
Psalms 85, verse 1 and 2. King James Version. Lord, thou hast been favorable unto thy land. Thou hast brought back the captivity of Jacob. Verse 2. Thou hast forgiven the iniquity of thy people. Thou hast covered all their sin. Selah.
Nazungumzia kurejeshewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kiswahili.
Zaburi ni 85 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia Takatifu. Bwana ameiridhisha nchi ama ameiridhia nchi yako, umewarejeza mateka wa Yakobo. 2. Umeusamehe uovu wa watu wako, umezistiri hatia zao zote.
Haleluya. Unajua kuna watu hawako aware kwamba kama taifa na kama kanisa la Bwana, ikiwa tutawacha kutenda mapenzi ya Mungu na tusame katika uovu, tunaweza kusababisha taifa mzima iingie katika mateka na matatizo. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati ule tumemfurahisha Mungu na tumetenda mapenzi ya Mungu, sisi wa Kristo na kanisa lote la Kristo na Wakenya waumini tunaweza kusababisha amani irejeshwe kwa taifa yetu, na taifa mzima likule na likunywe na wapate uridhio. Haleluya.
Amen.
Amen.
So neno hili ni neno la kushukuru Mungu sababu kuna jambo amefanya. Bwana, umeridhisha nchi yako. Haleluya. Bwana, umeridhisha nchi yako. Wakati Bwana anaporidhisha nchi, sio udongo, ni wewe na mimi. Haleluya. The plan of God to me and you and to entire nation of Kenya, they are good.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ameshow the grace that is going to operate upon our life.
Amen.
Part B inasema umewarejesha mateka wa Yakobo, umewarejesha mateka wa Yakobo. Waumini walikuwa wapotelee, walikuwa finyiliwe, walikuwa waibishwe,
Amen.
lakini Bwana amerejesha. Haleluya.
Amen.
Umateka wote uliokuwa umeinuka, madhabahu yote iliyokuwa imeinuka kinyume chetu, kinyume cha taifa hili, kwamba kutamwagika damu, kwamba Wakristo watahangaika, hiyo mipango yote imeangushwa.
Amen.
Amen.
Na Bwana amerejesha umateka wetu.
Amen.
Tuko huru, tuna sababu ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Verse 2 inasema umeusamehe uovu wa watu wako. Si kwamba we are qualified, but the grace of God is upon us. Grace of forgiveness. Hallelujah.
Hallelujah.
And I acknowledge that Lord, ama Bwana wa majeshi, alisikia maombi ambayo iliombwa na kanisa kwa ajili ya taifa hili la Kenya.
Limeomba, kanisa limelilia Mungu sababu ya taifa hili, naye Bwana Mungu amesikia maombi ya kanisa.
Amen.
Na ndio unaona verse 2, part A inasema hivi, umeusamehe uovu wa watu wako.
Amen.
Ni kusamehewa ili tukaridhishwa na Bwana Mungu. Part B, umezisitiri hatia zao zote.
Amen.
Ni kurehemiwa na hatia zetu kama taifa teule la Kenya zikasitirishwa, tukapewa kikombe cha amani na kikombe cha neema.
Amen.
Katika miaka yote hatujakuwa na uchaguzi ambao una score peace in the entire nation. This is the beginning. So kuna uovu tumesamehewa na kuna kibali kipya tumepewa kama taifa la Kenya. Na hatuwezi nyamaza tu to assume, but it's our time to wake up and to give God glory.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because Lord ameonesha amani, ameonesha msamaha, ameonyesha upendo juu ya kanisa lake na juu ya watumishi wake. It is the time for us tuamuke, tuinuke, tumpe Mungu sifa na utukufu kwa shangwe na furaha.
Amen. Amen. Amen.
Ni kwa sababu Bwana ametusamehea, ameturidhisha the entire nation, na akatupa amani, na akapea viongozi wa Kenya amani, akampea walioshindwa amani, akapea walioshinda amani.
Yes. Oh, yes. Amen.
Na kwa hivyo ni wajibu wetu kumtukuza Mungu kama kanisa. And I believe kama vile tulivyokuwa na rali nyingi katika taifa hili za maombi, kutakuweko na za kushukuru, na tutaweza kumshukuru Mungu indeed, because God ameonyesha upendo wake juu ya taifa hili.
Amen. Amen.
And as a church we need to stand on position that we may show people it is time of thanksgiving.
Amen. Amen.
Tutampa Mungu shukrani pia kwa matoleo ya mali zetu kama taifa, na Bwana Mungu ataweza kutukuka.
Amen.
Tuangalie Psalms 14 verse 7.
Psalms 14, verse 7, King James Version.
Yes.
Oh, that the salvation of Israel were come out of Zion, when the Lord bringeth back the captivity of his people, Jacob shall rejoice, and Israel shall be glad.
Yeah. Hallelujah. Neno hili nilikuwa nimepata kulipewa wakati ule kulitokea, tumetangaziwa kwamba rais aliyechaguliwa ndiye ameshinda, then kukawa na kesi, na nilipokuwa nikiomba ndipo nilipata hili neno, lakini wakati huo niliambiwa nisome 6 na 7, na wacha nikusomee na Kiswahili. 6 ilikuwa inasema hivi: mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Haleluya.
Amen.
Naomba tusomewe na Kiswahili 7. Thank you Jesus.
Zaburi ni 14 mstari wa 7, na inasema hivi Biblia Takatifu: Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi.
Mm. Ndiyo. Haleluya.
Hallelujah.
So wakati ule nilipewa hili neno, nikaangalia mstari wa 7 ukasema, laiti wokovu ungetoka Sayuni. Nikafahamu ni wakati wa kutazama kwa Bwana. Na ndiposa tulipotangaziwa maombi ya Kasarani, nilimobilize the church, nikawaambia it is time for prayer. Tumtazamie Bwana sababu huko ndiko wokovu wa mtu mnyonge utatoka.
Amen.
Hakuna mahali pengine wokovu wa mtu mnyonge unaweza toka.
Hakuna.
Mtu ambaye si mnyonge anakuanga na mali nyingi na fedha nyingi zinamzingira na watu wenye wahusia wengi na utawala mkubwa, na kwa hivyo saa zingine anaweza tegemea hizo utawala na hizo enzi na hizo fedha, lakini mnyonge, Bwana asiposimama juu yake, hakuna mahali pengine mnyonge anaweza kupata msaada. Kwa hivyo nilipokuwa nikiomba, nikasoma hii maneno Psalms 14:6 and 7, nikasikia mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake.
Amen.
7 ikasema, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni. Nikajua hapa ni maombi, na maombi yanaweza kuleta wokovu wa mtu mnyonge.
Amen.
Maombi pekee inaweza kuleta wokovu wa nyumba ya mama yako. Maombi pekee inaleta kuleta wokovu, inaweza kusimamisha ndugu zako na dada zako.
Amen.
Amen.
Wakati mnyonge amekoseshwa haki, nifahamu hivi kwamba ni wakati umefunguliwa ukurasa wa kupiga magoti na kumlilia mwenye enzi, sababu mwenye enzi wokovu anaupeana kwa wanyonge.
Amen.
Ndiposa unaona injili ya Yesu alipokuja, hata kama alikuwa wa ukoo wa Yuda, hakuwapeleka injili Yudea, sababu Yudea ni kwa watu walio na mali na uweza. Aliteremka Kana ya Galilaya, vijiji vya hopeless people, huko ndiko alipeleka.
Mm.
Na hata amesema nimeleta injili kwa maskini ili wapate haki yao. Haleluya!
Amen.
Haki ya mnyonge hupatikana kwa magoti, hupatikana kwa kumtazama Jehova, hupatikana kutoka Sayuni. Haleluya!
Mm.
And this why we need to have rallies of thanksgiving, because Lord has shown mercy to the humble people.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu ameonyesha wokovu kwa wanyonge. Haleluya!
Hallelujah.
Na ndiposa inasema laiti wokovu wa Israeli ungetoka katika Sayuni. Part B inasema Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake. Haleluya! Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake. Part C, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Yakobo atashangilia, Israeli atashukuru. Ni wakati wa kushukuru Mungu. Na tuzidi kumwambia Bwana, as the peace is in our nation Kenya, Lord, we pray for our economy, that every Kenya will be able to work and to find the daily bread. Hallelujah. Because you are the blesser, Jehovah. You are going to bless our people, the entire nation. Kenya, this is the time you'll work and you find your daily bread every day you work. Hallelujah.
Amen.
Bwana Mungu ataridhisha taifa hili, ataridhisha kazi za mikono yetu, ataridhisha kanisa lake, atastarehesha huduma yake, na watu wa taifa hili watajua Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sababu taifa hili ina mtilio mafuta wa Mungu. So it is our time to glorify the name of the Lord and to acknowledge what God is doing. We cannot sleep, then we just ignore what God is doing. It is the time to wake up and to give glory to Jehovah. Hallelujah. Clap for Jesus.
Amen. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kwa huruma zako Bwana, ni kwa rehema zako Bwana, tutaliinua jina lako, tutalitukuza jina lako.
Amen. Ndiyo Bwana. Yes, Baba. Ndiyo Mungu wetu.
Mara ya kwanza taifa letu likiwa na amani, na Wakenya wote mahali waliko watakuwa na amani, na wale wanaotufadhili watakuwa na amani, na amani ya Jehova itatawala taifa nzima.
Yes, Baba. Ndiyo Bwana. Yes, Jesus. Ndiyo Bwana. Yes, Baba. Amen. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu.
Hata walio nje ya taifa hili watafurahia taifa lao.
Ndiyo Baba. Ndiyo Mungu.
Hakika Mungu ni Mungu mwaminifu na Mungu mwema.
Amen. Ndiyo Bwana. Amen.
Ni Tuache uovu, tumrudie Bwana, tufanye kazi na mkono wa Bwana, mkono wa Joshua ambaye ameinuliwa kwa ajili ya taifa la Kenya.
Ndiyo Baba. Yes Baba. Ndiyo Mungu wetu. Ndiyo Baba. Yes.
Nataka kukuencourage Mkenya kwamba wakati huu wacha uovu, tazamia Jehova na Mungu atakuonesha mambo makuu ambayo ako tayari kuyafanya kwa taifa la Kenya.
Amen. Yes. Ndiyo. Amen. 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 Yes. Amen.
Connect yourself with the channel that is carrying the plan of God.
Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Psalm 17. Tusomewe 7, 8 and 9. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Psalms 17, from verse 7 to 9, King James Version. Shew thy marvelous loving kindness, O thou that savest by the right hand them which put their trust in thee, from those that rise up against them. Keep me as the apple of the eye, hide me under the shadow of thy wings. Verse 9. From the wicked that oppress me, from my deadly enemies who compass me about.
Amen.
Somewe Kiswahili.
Zaburi ni 17 mstari wa 7, wa 8 na wa 9.
Yes.
Biblia Takatifu. Dhihirisha ufadhili ama fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea.
Hallelujah. Hallelujah.
8. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. 9. Wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka.
Hallelujah. Sasa hili ndilo ombi ambalo tutakuwa nalo wakati huu, sababu tunajua Bwana Mungu ako pamoja nasi kama taifa teule. Haleluya. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoae wanaokukimbilia. Haleluya.
Amen.
Tulimkimbilia Bwana, Bwana ametuokoa. Sasa adhihirishe fadhili zake. Haleluya.
Amen.
Sababu tulimkimbilia. Part B, kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea. Haleluya. Bwana Mungu akutetee kwa mkono wa kiume, akuridhishe kwa uweza wake huu, sababu tulimkimbilia.
Amen.
Mstari wa 8, unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako.
Amen.
Bwana unilinde.
Amen.
Kila adui aliyekuwa ameinuka kinyume chako, because this is the time of salvation of Jehovah our Lord.
Amen.
Wakati wa wokovu wa Bwana Mungu, Mungu wa Israeli ni huu. Maadui wako hawatakuweza.
Amen.
Bwana atakulinda kama vile jicho hulindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utapata wokovu mkuu kwa wakati huu. Haleluya.
Amen.
9. Wasione wasio haki wanaonionea, wasione wasio haki wanaonionea. Haleluya. Adui za roho yangu wanaonizunguka. Haleluya. The enemy behind you, wasikuone. This is the season that as a church we are supposed to see great things happening in our life. This is the season that devil worshippers, they have no space to overcome you.
Amen.
Because the heart of God, it is in the hand of state. Hallelujah.
Hallelujah.
This is the season of Freemasons. They are playing their game against you. They are supposed to leave you alone.
Amen.
Because the Lord Who own you, own even entire nation, even the kingdom. It is the time for you to harvest, to overturn all the evil plan by the power of the Lord and by the mighty power in the gospel of the Lord.
Amen. Mm. Amen.
We are winners. We are going to defeat them physically and spiritually. Hallelujah. Wakati mwingine unaenda unapata huyu ni Mkristo amesimama kabisa na neno la Bwana, lakini kabiashara kake kamefunga jicho. Haleluya. Kuna kuja wateja wawili the whole day. Unapata mtu anaenda ugangani, anakuja na nguvu za uganga, akianzisha biashara hapo kando, inapangiwa laini, kwa sababu nao watu walio katika taifa ni watu wamepagawa na mapepo, na pia kiongozi aliye kwa taifa ni kiongozi ambaye hajamheshimu Mungu. Unapata kuko na ungumu wa Kristo kupanuka, kunakuwa na ungumu, imekuwa ni kimapafu. Haleluya! The grace of God is upon you now.
Amen. Amen.
In our business, there is grace of the Lord. In our marriages, there is grace of the Lord.
Amen. Amen.
In our doing everything we do, even in our shambas, in our businesses, there is grace of the Lord. The church, this is the time church is going to harvest in the name of the Lord Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That you think God is not in plan to raise the church at this season. Mungu ako kazi na ako kazi sababu kanisa limefinyiliwa kwa muda mkubwa.
Mm.
Mungu ako kazi sababu Wakristo wamekuwa wamefinyiliwa kwa muda mkubwa. Mungu ako kazi sababu ndoa hata za Wakristo zimelangwa na mapepo, lakini this time round marriages zinakuwa restored, business zinakuwa restored, all work of your hands is being restored.
In Jesus.
The gospel is restored.
Amen.
The church is restored.
Amen.
The faith in the Lord is restored.
Amen. Amen.
Bwana Mungu anakomboa sasa na anarejesha sasa, na yule atasimama kwenye pengo la utakatifu na kuambia kwa miaka hii Jehova atakuinua, Jehova atakuonyesha wema wake na atakuonyesha utetezi, na kila madhabahu ilikuwa imekuinukia, ilikuwa imewafinyilia, hata kama familia, this time round haina uwezo.
Amen. Mm. Amen. Amen. Yes. Yes.
Madhabahu zao zimeanguka, haina uwezo.
Amen. Kwa jina la
Madhabahu za mbali zimeanguka, za Freemason zimeanguka, madhabahu za kimajini zimeanguka.
Yesu. Amen. Amen. Yes. Kwa jina la Yesu.
God is ruling in our nation.
In the name.
Yeah.
Amen.
God is ruling in our nation.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You need to stand now and to present God to everything you are doing.
Yes. In the name of Jesus.
Kila kitu unafanya sasa, una present Mungu.
Mm.
And God is going to show mercy to the church.
Amen. Amen. Amina.
God is releasing grace to the church.
Amen. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Biashara zenu this time season zitapanuka.
Mm. Amen.
Ndoa zenu zitakuwa na amani, watoto wenu watasoma, mtahubiri injili kwa amani.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa wakati itapanuka, sababu wapinga Kristo hawana uwezo raundi hii.
Amen. Amen. Amen.
Wapinga Kristo, they are under our feet.
Yeah. In the name.
God is ruling to our nation Kenya.
Amen.
Yeah! Mungu anatawala taifa letu Kenya.
Yeah. Amen.
This is the season of God in our nation Kenya.
Mm. Amen. Amen.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mstari wa 9 inasema hivi: wasinionee wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Hallelujah. May the Lord make them to stagnate from today.
Amen. In Jesus' name.
Those they are looking for your heart, those they are looking to defeat you, to remove the glory of God.
Mm. Amen. Yes.
I want to tell you, They are defeated.
In Jesus' name.
They are defeated.
Kwa jina la Yesu.
They are defeated.
Kwa jina la Yesu.
Your enemy, they are defeated.
Amen. In the name of kwa jina la Yesu.
They are under your feet. Your enemy, you church, your enemy church is defeated.
Yes. Yes. In Jesus' name.
Church of Jesus, your enemy is defeated.
Yes. In Jesus' name.
There is no space for your enemy.
Yes. In the name of Jesus.
Your enemy is defeated.
Katika jina.
Clap for Jesus.
Asante Bwana.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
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 Hey!
Amen.
Church of the Lord, prepare your time now for gospel.
Yes. In the name of Jesus. Amen.
Prepare now for gospel.
Amen. In Jesus' name.
Prepare now for redemption.
Amen.
Prepare now for righteousness.
Amen. Yes. In Jesus' name.
Church, you must raise and prepare and show the entire nation there is God in you in all things we do.
Yes. Amen. Amen.
This is the time.
Hallelujah.
This is the time.
Amen.
We will raise hands over the sickness people and they receive healing. This is the time we are going to attack cancers, coronas, and the entire sicknesses. Na shut up, because God is ruling in our nation.
Amen.
God is ruling in our nation.
Amen.
So the church, receive your strength.
In the name of Jesus.
The church, receive your strength.
In the name of Jesus.
Stand, stand, and praise the name of the Lord.
Yes. In the name of Jesus.
It is your season. Church, it is your season.
Yes. Amen.
Church, show the work of the Lord.
Yes.
Show the mercy of the Lord upon the entire nation.
Amen. Amen. Amen.
Church, it is your season. It is the time now we need to show entire nation that God is concerned to this nation.
Amen. Yes. Amen.
Mungu anapenda taifa hili. Mungu anahusu taifa hili. Mungu ako in control kwa taifa hili.
Amen.
Hallelujah. Praise Jesus.
Amen. Amen.
Kanisa imefinyiliwa kwa muda mkubwa, lakini Bwana Mungu Jehova ndani ya Yesu Kristo ametangaza mwamuko mpya, mwamuko wa neema, mwamuko wa kanisa lionyesha uweza.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Watu wataingia kanisani wakiwa wagonjwa, wataponywa, viwete watatembea, vipofu wataona.
Amen. Yeah. Yeah. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Huu ndio wakati kila mafuta ya Jehova inaenda kutangazwa, inaenda kuonekana, inaenda kuinuliwa, sababu Mungu ako in the pulpit
Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Amen. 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 Ndiyo. Katika jina la Yesu.
of our nation Kenya.
Amen.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Bless Jesus.
Amen.
Kenya, hear the voice of the Lord.
Amen. Yes.
This is the season of God.
Amen.
This is the season of gospel. This is the season of righteousness. This is the season of coming back to God.
Yes. In Jesus.
Hey! And like in the way the book of John, the book of Romans says, chapter 12 verse 1, dedicate your mind, your flesh unto the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutoe sadaka za miili yetu kanisa.
Amen.
Tutoe sadaka nzuri mbele za Bwana.
Amen.
Tuachane na ukahaba, sababu Mungu ako kwenye kiti sasa.
Amen. Yes.
Tuachane na uongo, sababu Mungu anaenda kufanya kitu.
Amen.
Tuachane na mambo ya tamaa na corruption za kufinyilia, sababu Mungu anaenda kuonesha wema wake.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Tuachane na uovu wote ili Mungu atende kile anataka kutenda kwa Kenya.
Amen. Amen.
Kuna kitu Mungu anataka kutenda, lakini tutakapowacha yote, tutoe sadaka iliyo nzuri kama Warumi 12:1 inavyosema, na kuambia utaona Mungu kile anataka kufanya, na watu wengi watakuja Kenya kwa sababu ya jina la Jehova.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hawatakuja kutazama lion, watakuja sababu ya jina la Jehova.
Amen.
Wengine watakuja sababu ya kupona, wengine watakuja ili waone madhabahu, wengine watakuja ili waone utawala wa Mungu katika taifa teule la Kenya.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio. Hallelujah.
Kama uko hapo Hapa Kenya na ujaokoka na kusihi, kubali Yesu, sababu maisha yako haitabaki kwa mahangaiko, maisha yako haitabaki kwa kufinyiliwa.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Hao madevosi wa kijiji chenu wamekufinyilia, sababu ufalme wa kidevosi ulikuwa umekalia Kenya, na kuambia haitakufinyilia tena.
Mm. Jina la Yesu.
Wachawi wa kwenu ukiokoka this time round watakuenzi, watajua wewe ni wa Mungu mkuu.
Mm.
Kwa hivyo suluhisho, mpendwa Mkenya unaonisikia kupitia video hii ya YouTube, enda upokee Yesu, tafuta kanisa, kimbilia kanisani.
Amen. Amen. Amen.
Huu ni wakati wa kanisa kuvuna, huu ni wakati wa kanisa kuongoza taifa, huu ni wakati wa Kenya kujulikana kuna Mungu.
Amen. Amen. Ah. Amen. Ah. Amen.
Tafuta kanisa la wokovu, okoka, kubali Yesu ndani ya maisha yako, mtumaini yeye, kubali kuunganishwa na makusudi ya Jehova ndani ya Yesu Kristo, sababu kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii niliupenda ulimwengu hata nikamtoa mwana wangu, mwana wa kipekee, ili kila mmoja mwaminie asipotee.
Hallelujah. Amen. Yes. Amina. Amen. Ah. Amina. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Usichague kupotea, chagua kuandamana na Jehova.
Mm. Amen.
Usichague kuhangaika, chagua kutembea na Jehova.
Amen. Jina la Yesu.
Usichague kuwa uwanja wa wachawi, chagua kukaa na Mungu.
Ah.
Mipango ya Mungu ni mema, kimbilia Mungu kupitia wokovu wa Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
Na madevil worshiper, mailuminati, waganga wanaoinuliwa kinyume chenu hawatafanikiwa kwa hiyo boma, hawatafanikiwa kwa biashara yako, hawatafanikiwa kinyume cha ndoa yako, hawatafanikiwa kinyume cha watoto wako.
Amen. Ah, ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen.
Kila uovu wa shetani utaanguka chini ukimpokea Yesu, ukimkimbilia Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Wakati huu ni wakati wa Kenya kuona utukufu wa Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Kenya kuona utukufu wa Bwana.
Amen.
Shangilia Yesu, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Na kuomba tu, okoka.
Amen.
Unayenisikia na wewe ambao utafikiwa na injili hii, come back to Christ. Hey! The plan of God, it is to redeem you, it is to save you, it is to rescue you.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Hakujalishi kwenu hakujai toka, hata wengine hampitagi class 8, but this time season ukiungana na Bwana utaenda university na nyumba yenu itakuja kutawala, itakuja kuwa na kiongozi.
Mm. Yes. Amen. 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 Amen.
Wazazi mnaonisikia, wacheni watoto waende kanisani, wacheni, huu ndio wakati wa muamuko wa Mungu kutenda mambo ya ajabu kwa taifa la Kenya.
Amen. Amen.
Taifa la Kenya, kimbilia Yesu, kimbilia Kristo.
Ah. Amen. Amen.
Wakati huu utavuna na utaona makuu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana majeshi, Mungu wa Israeli akulinde na akutende mema.
Ah. Amen. Amen.
Nataka tuweze kuomba, tukiomba tukishukuru Mungu sababu ya taifa, tukishukuru Mungu pia sababu ya wokovu, na wale ambao hawajaokoka na wangependa kuokoka, ipo mahali uliko, neema ya Mungu iliyo katika taifa la Kenya itakufikia na wokovu wa Mungu utaonekana.
Mm.
Inua mikono yako, tutangaze, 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 tuombe. Yeyote ambaye atarudia ombi hili nyuma yangu, popote uliko, utakapopokea hii video na usikize, ukubali Yesu Kristo kama John 3:16, utawekwa huru na baraka ambayo Mungu ametengea taifa hili wakati huu utaunganishwa naye. Hallelujah. So I take this opportunity to pray for you who you listen this video and you decide to receive Christ as your Savior. Say behind me, Dear Jesus, today I come before you.
Dear Jesus, today I come before you.
I give my life to you, Jesus.
I give my life to you, Jesus.
Save my life.
Save my life.
Redeem my spirit.
Redeem my spirit.
Write my name in the book of life.
Write my name in the book of life.
Separate me with all curses of this world.
Separate me with all curses of this world.
I receive you.
I receive you.
You are my Savior.
You are my Savior.
Amen.
Amen.
Wherever you say this prayer, may the Lord Jesus Christ receive you as a child of the kingdom. And the grace of the Lord concerning salvation will follow you.
Amen. Yes. Amen.
Father, in the name of Jesus, I bless the entire nation.
Yes, Father. Thank you, Lord.
I bless the Church of Kenya.
In the name of Jesus.
I bless the ministers.
In the name of Jesus.
I bless all servants of the Lord.
In Jesus' name.
Oh, dear Lord, Kenya, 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 it is your season.
Yes, Father. Yes, Lord. Yes,
Father, I bless the entire nation.
In Jesus' name.
I bless the Church of Kenya.
Kwa jina la Yesu.
Peace, unity will remain in our nation, Kenya.
Yes, Father. In Jesus' name.
Father, we bless all the leaders of the church and the leaders of the nation that will follow Jesus, that will hear the gospel of Jesus, and that will worship Jesus.
Amen. Yes, Father. Yes, Lord. In Jesus' Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Indeed, because this is the season of the Lord to entire nation Kenya.
Amen. Yes, Father.
Father, we bless your name and we thank you and we exalt your name.
Amen. Amen. In Jesus. In the name of Jesus.
Thank you in Jesus' name.
Amen.
Amen. Clap for Jesus.